لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Hafiz
Alhamdulillahi rabbil alamin.
ya Muqit
Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa farajaha Allah.
Allah
Amma ba'du, ndugu yangu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, kipindi umuhimu wa dua, kipindi ambacho kinakueleza asrari alquran wa asma'illahi alhusna, siri mbalimbali za Qur'ani na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa mazuri.
ya Karimu Mujibu
Na katika siku ya leo tutaishi katika asrar asma'illahi alhusna, siri ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa mazuri.
Hakimu Allah
Ndugu yangu katika imani, katika siku ya leo tutazungumzia tasbih yenye majina mawili, Subbuhu Quddusu Rabbul Malaikati Waruhu.
ya Majid
Uradi huu au tasbihi hii ina majina mawili, la kwanza Subbuhu, la pili Quddus. Ukiyatazama majina haya
Allah
utaona ndani yake kuna maneno matano: Subbuhu, Quddusu, Rabbul Malaikati Waruh. Ni maneno matano yenye herufi 892. Katika haya majina kuna siri kubwa kabisa kwa msomaji. Kuna faida nyingi zinazopatikana katika kusoma majina haya, bali leo kwa uchache wa muda tutaeleza faida takriban tano. Faida ya kwanza, qada'ul haja, kwa mwenye kutaka kukidhiwa haja yake.
ya Mubdi
Faida ya pili, ta'tilu ziwaj, yule ambaye ana uzito wa kuifikia ndoa, mwanamke amechelewa kuolewa au mwanaume amechelewa kuoa, tutaona faida itakayopatikana katika kupata wepesi wa kuifikia ndoa.
Ya Qayyum
Na faida ya tatu tutakayozungumza katika siku ya leo, tarkul maas, ni kuyaacha na kuyaepuka maasi.
Allah
Kuna mtu anakuwa anafanya jambo, lile jambo ni katika maasi, na imefika wakati anatamani kuacha, lakini mazoea yanamfanya anakuwa ngumu kuacha. Na mwingine anakwenda kwa imamu au kwa shekh, bwana, mwanangu ni mdokozi, nataka aache ile tabia. Tutaona katika namna bora ya kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika darsa ya leo, ili mtu apate kuyaepuka maasi, ayawache yale maasi. Na faida ya nne, ibtalu sihri, ni kubatilisha na kuharibu uchawi na vijicho na kadhalika.
Hakimu
Lakini faida ya tano na ya mwisho, izalat nuqs, ni ile kujivua au kuondosha nuksi iliyoko katika mwili wa mtu. Kitaka kuiondosha nuksi, ufate utaratibu utakaoelekeza katika darsa yetu ya leo. Falillahi alhamdu, uradi wetu Subbuhu Quddusu Rabbul Malaikati Waruh, na namna itakavyosomwa ni kama ifuatavyo. Msomaji anatakiwa aandae mahala pa kusomea dua, pawe ni mahala pasafi, na yeye mwenyewe akoge, achukue udhu, akae mahala pasafi, na katika chumba atakachofanyia dua pasiwe na athari yoyote ya sanamu, mapicha picha, mapicha ya kuchezea watoto, mapicha ya rangi, mapicha ya kubandika na kadhalika. Pasiwe na picha ya binadamu wala mnyama au kiumbe yoyote, kwa sababu dua hii inaposomwa malaika wengi huwa wanashuka na kuhudhuria katika jilsa hiyo. Maandalizi ya kufanya, uchukue bakuli utie maji, na ndani ya hayo maji uweke maul wardi, maji ya waridi.
au rose water. Ndani ya maji hayo utachanganya na miski, miski al-abyad. Na miski zimegawanyika mara mbili, kuna miski al-aswad na miski al-abyad. Zote zina faida katika matumizi, lakini leo tunaielekeza miski al-abyad. Utatia katika yale maji, utachanganya vizuri, kisha utayaweka kwenye chombo cha wazi. Baada ya kuyaweka katika chombo cha wazi, ndipo utaanza kusoma dua yako, na hii dua utaisoma katika mtiririko ufuatao. Kwanza istighfar mara 100, astaghfirullah utasoma mara 100. Utasoma tahlili mara 100. Utasoma as-salatu ala nabi mara 100. Na baada ya hapo utaweka nia yako. Baada ya kumaliza kuweka nia, utaendelea katika hatua ya pili ya kusoma dua hii. Utaifungua kwa basmala, utasoma bismillahir rahmanir rahim mara 19. Kisha utasoma as-salatu ala nabi kwa sigha hii ifuatayo: Allahumma salli ala Muhammadin wa ali wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali wa sahbihi wa sallim. Unaisoma mara 100. Baada ya kumaliza kusoma mara 100, ndipo utasoma haya majina mawili yaliyo katika uradi. Soma kama ifuatavyo: Subuhun Quddusu Rabbul Malaikati waruh, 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 Subuhun Quddusu Rabbul Malaikati waruh. Utasoma mara 100. Baada ya kumaliza kusoma mara 100, utaweka nia yako katika zile aina tano za nia au makusudio utakayotaka. Baada ya kumaliza kuweka nia, utaanza kusoma majina 99 kwa kuanza jina lake Allah Ismul Jalal, na baadaye utakwenda mpaka jina lake As-Sabur. Utasoma katika kila jina moja utakariri takriban mara 4. Mara ya kwanza utakapoanza kulisoma utasoma kwa ya harfu nida, utatangulia na harfu ye ya kuita au ya kutaka msaada, na baada ya hapo katika kila jina kiitikio chake itakuwa subuhun qudusu, subuhun quddus, jalla jalalu, Allahu akbar. Ndugu yangu katika imani, kwa hiyo utakapoanza jina la kwanza Allah, utaanza ya Allah. Mara ya pili utasema Allah, mara ya tatu utasema Allah, mara ya nne utasema Allah. Kiitikio chako subuhun qudusu, subuhun quddus. Baada ya kumaliza jina la kwanza utakwenda katika jina la pili, ya Rahman, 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 subuhu qudusu, subuhu quddus. Utakwenda jina la tatu, ya Rahim, Rahimun, Rahimun, Rahim. Utakwenda katika kiitikio chake subuhun qudusun, subuhun quddus. Utasoma hivyo mpaka utakapofikia jina la tano. Ukifika jina la tano utalikariri hili jina la tano mara 170. Baada ya kutimiza mara 170 utaweka nia. Ukimaliza utachukua jina la sita, ya salam, salam, salamun, salam, subuhun quddus, subuhun quddus. Ndio kiitikio chako. Utakwenda mpaka jina la mwisho As-Sabur. Sasa ukishafika mwisho utakariri huu beti subuhun quddus, utaurudia rudia mara 226. Utasoma hivyo mara 226. Subuhun qudusun, subuhun quddus, subuhun qudusun, subuhun quddus, mara 226. Baada ya hapo utamswalia tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua yako itakuwa imekamilika. Baada ya kumaliza utayachukua yale maji, kama kuna nafasi sehemu tahara, utachota yale maji, utaweka na maji mengine kwenye ndoo, utakoga mwili mzima, utakwenda kulala. Na kama hakuna eneo lililokuwa safi, utachota sehemu ya yale maji, utajipaka kuanzia kichwani, kifuani, shingoni, mikononi, tumboni mpaka miguuni, yani mwili mzima utajipaka, kisha utaenda kulala. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika haya mambo matano tuliyoyataja, ima wakati bora wa kusoma dua hii baada salatu al-isha, shamaliza baada ya salatu al-isha ndio utakaa kitako kuisoma dua hii. Wa afdalul waqti, na wakati bora katika kuisoma dua hii fi nisfi al-layl, ni katika wakati wa nusu ya usiku, fi wakati sahar, katika wakati ule maalumu ambao una utulivu, watu wameshalala, wewe ndio unanyanyuka unasema na Allah jalla jalalu. Subhana al-Malik al-Quddus. Maajabu makubwa utayaona, siri kubwa utaipata. Na hii dua inasomwa kwa muda wa siku 7 mutawaliyat, siku 7 zenye kufuatana. Kwa hiyo kila siku baada ya salatu al-isha au saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 za usiku unakaa unasoma. Ukimaliza unachukua yale maji unakoga, unakwenda kulala. Au ukimaliza unachukua yale maji unajipaka, unakwenda kulala. Kwa muda wa siku 7 utaona makubwa bihaulillahi ta'ala wa qudratihi. Namna ya kusoma sasa, baada ya kutoa maelekezo yote haya sasa na kuelekeza namna utakavyokuwa unasoma. Kwa mfano, yale majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utayasoma katika namna ifuatayo: Ya Allahu, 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 Subuhu Qudusu, Subuhu Qudusu, Ya Rahmanu, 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 Subuhu Qudusu, Subuhu Qudusu, Ya Rahimu, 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 Subuhu Qudusu, Subuhu Qudusu, Ya Maliku, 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 Subuhu Qudusu, Subuhu Qudusu. Utafika jina la tano. Ukishafika jina la tano, hapa ndipo utakapokariri takriban mara 170. Jina la tano Al-Quddus utalisoma mara 170. Ukimaliza ndio unaweka nia. Na utakapolianza kulisoma jina hili kama kawaida, utaanza na ya harfu nida, kisha utaendelea kulitamka jina lenyewe, ya Qudusu, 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 namna hiyo. Ukimaliza unatia nia. Baada ya kumaliza unachukua jina la sita, ya Salamu, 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 Subuhu Qudusu, Subuhu Qudusu, Jalla Jalalu. Ya Mu'minu, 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 Subuhu Qudusu, Subuhu Qudusu. Utasoma mpaka mwisho. Ukifika mwisho kama tulivyoelekeza, utachukua maji utakoga, utachukua maji utajipaka. Insha Allah Mwenyezi Mungu atakuonyesha mambo makubwa katika kuyasoma majina haya Subuhu Quddus. Baada ya kuyasema haya, ni kuombe ndugu yangu katika imani uendelee kuwepo katika chaneli yetu ya SHAFAAKA LLWAHHU Online TV kwa ajili ya kujifunza mengi, lakini pia ni kuombe uendelee kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kukufikia mengi yanayojiri. Pia uingie katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa TikTok kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa Instagram kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Na kufanya hivyo ni kama alivyosema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, man dalla ala khairin kafailihi, yeyote mwenye kusaidia jambo la kheri ni kama aliyefanya. Subuhu Qudusu, Subuhu Qudusu, Subuhu Qudusu, Subuhu Qudus. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil mu'minina wal mu'minat. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
حول ولا قوة إلا بالله ويا نعم المولى.